Visa na Mikasa na Victor Manda.
Nikukaribisha sana mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Simulizi Arena kwenye kipindi chetu hiki cha Visa na Mikasa. Mpenzi msikilizaji, kama ilivyokuwa ada, tunaendelea tena na mkasa wetu wa Kicheche wa Mtaa ambao unamhusu Kibibi Musa. Kama tulivyokuwa tumeona katika sehemu ambayo ilikuwa imepita, yani sehemu ya 15, mpenzi msikilizaji, tulikuwa tumeona pale ambapo Kibibi Musa alikuwa tayari ameshaachiwa ujauzito na Chris. Kwa kipindi hicho Chris yeye alikuwa ametoka hapo kuelekea nchi ambayo hatukujua ni wapi ambapo alipokuwa ameelekea, ila kwa jinsi alivyokuwa amemwaga Kibibi alisema kwamba yeye alikuwa akielekea vitani. Sasa mpenzi msikilizaji, zilikuwa zimepita siku nyingi sana Chris hakuweza kurejea, na Kibibi Musa hakuwa akijua nini ambacho kilichokuwa kikiendelea, na alikuwa akijitahidi sana kumpigia simu Chris, lakini simu yake ilikuwa haipatikani. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ningependa tuweze kuungana kwenye kipande hiki cha mwisho na cha 16 cha simulizi hii ama mkasa wetu huu wa Kicheche wa Mtaa, ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Pia usisahau kwamba mwandishi anaitwa Robinson ama Simulizi Tanzania. Basi mpenzi msikilizaji, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika chaneli ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja hapa kwenye chaneli yetu. Bonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele. Basi nikukaribisha sana mpenzi msikilizaji kwenye kipande hiki cha mwisho cha Kicheche wa Mtaa. Karibu sana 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 sana.
Visa na Mikasa na Victor Manda.
Mpenzi msikilizaji, nilijitahidi sana kumtafuta Chris lakini sikuweza kumpata. Kiukweli nilikuwa nikiumia sana, ila nilijisemea tu kwa kuwa alikuwa ameniachia zawadi, basi acha ile iweze kuwa kampani. Yani ule ujauzito kwangu mimi niliuona kama zawadi. Ilibidi niweze kuwapa taarifa wakina Shera pale nyumbani kwamba nilikuwa na ujauzito. Kiukweli walifurahi sana na waliniambia kwamba nisiweze kujali kwa sababu wapo kwa ajili yangu. Nilikuwa nikifurahi sana kwa sababu Shera pamoja na Wifi mara nyingi walikuwa wanakuja pale nyumbani kwangu hasa siku za weekend, na nilikuwa nikishinda nao pale. Maisha yalikuwa yakiendelea na biashara yangu ilikuwa ikienda vizuri sana, na vile vile bado nilikuwa nikiendelea na chuo. Kwa kifupi naweza nikasema kwamba mimba ilikuwa imenipenda sana kwa sababu nilikuwa niking'aa, yani nikizidi kung'aa kwa kipindi hicho, na umbo langu liliweza kujitokeza maradufu. Kiukweli nilikuwa nikipokea sana usumbufu kutokea kwa wanaume, japokuwa yani sikuweza kabisa kuiacha pete yangu ambayo nilikuwa nikivaa muda wote, kuashiria kwamba mimi nilikuwa ni mchumba wa mtu. Kwa kipindi hicho mimi nilikuwa nikiishi nyumbani kwangu Tegeta, na kuna muda mwingine nilikuwa nikielekea Arusha kwa ajili ya kwenda kufanya usafi kwenye ile nyumba ambayo nilikuwa nikiishi na Chris. Kiukweli nilikuwa nikijisikia vibaya sana, hasa baada ya kufika katika ile nyumba ambayo nilikuwa nikiishi na Chris. Nilikuwa natamani kumuona Chris akiwepo.
Ila kwa kipindi hicho Chris hakuwepo. Nilikuwa nikikaa pale kwa siku kadhaa, then nilikuwa nikirudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na masomo yangu. Mpenzi msikilizaji, nakumbuka ilipita miezi kama 5 hivi na nilikuwa nikijitahidi sana kumtafuta Chris, lakini Chris hakuwa akipatikana. Kiukweli bado nilikuwa nikimpenda sana Chris na nilikuwa tayari kwa lolote lile. Ikanibidi niweze kuelekea kanisani, na nilipokuwa nimefika pale kanisani nikamwomba mchungaji kwamba niweze kubadilisha dini kwa sababu Chris yeye alikuwa ni Mkristo na mimi nilikuwa ni Muislamu. Mchungaji wala hakuwa na kipingamizi. Niliweza kubadilisha dini. Ilikuwa ni kanisa la Kilutheri kwa sababu Chris yeye alikuwa ni Mlutheri. Kwa hiyo niliweza kubadilisha dini, na hata nilivyokuwa nimewaambia wakina Sheila hakuna ambaye alikuwa ameweza kunipinga. Basi mpenzi msikilizaji, nilikuwa nimeanza mafundisho pale kanisani, na wakati huo bado tumbo langu lilikuwa kubwa sana, na hata wifi ambaye alikuwa ni mke wa kakake na Sheila naye alikuwa na ujauzito kwa kipindi hicho. Mimba ya wifi ilikuwa ikimsumbua sana kwa sababu alikuwa na, sijui tuseme ni uvimbe kwenye viunga vyake vya uzazi, na tulikuwa tukimwambia kwamba hawezi kutoa mimba ile, lakini wifi alikuwa akigoma kabisa, na alisema kwamba atafanya lolote vile ili aweze kujifungua. Sasa mpenzi msikilizaji, niliweza kubatizwa na jina langu nikawa naitwa Christabella, na niliweza kupokea mafundisho yote ya kipaimara. Kwa hiyo nikawa Mkristo kamili kabisa. Kwa kuwa tumbo langu lilikuwa kubwa, wifi aliniambia niweze kuhamia pale nyumbani kwake. Na kweli niliweza kuishi pale nyumbani kwake kwa sababu ya kusikilizia kipindi cha kujifungua. Sasa kutokana na wifi kuwa na lile tatizo la kwenye sehemu ya uzazi, kaka ilibidi aweze kuacha kazi kule alipokuwa akifanya ili aweze kumhudumia mke wake, kwa sababu wifi alikuwa akiumwa, kuna muda alikuwa akiumwa na alikuwa akijisikia vibaya sana. Nakumbuka ilifika miezi 9 nilipatwa na uchungu ambapo nilichukuliwa na kina Sheila na kukimbizwa hospitalini. Nashukuru Mwenyezi Mungu niliweza kujifungua, japokuwa ilikuwa kwa njia ya operesheni, na niliweza kujifungua watoto mapacha. Mmoja alikuwa wa kiume na mwingine alikuwa ni wa kike. Kiukweli nilifurahi sana kwa sababu watoto wangu walikuwa wamefanana sana na baba yao, hasa mtoto wa kiume alikuwa amefanana sana na baba yake, na hata wa kike sio kama alikuwa amepishana kivi na baba yake. Kiukweli nilifurahi sana, na wifi pamoja na kaka pamoja na Sheila waliweza kunipongeza sana. Na kipindi hicho tulikuwa na rafiki yake Chris ambaye yeye ndio alikuwa akinisimamia kwenye kila kitu. Niliweza kuwapatia majina watoto wangu. Mmoja yule ambaye wa kiume niliweza kumuita jina la Gabriel na wa kike alikuwa akiitwa Gabriela. Kiukweli nilifurahi sana katika maisha yangu kupata zawadi ambayo sikutegemea kama kuna siku nitakuja kuipata katika maisha yangu, hasa baada ya kuishi katika maisha ambayo hayakuwa mazuri hapo kabla. Japokuwa nilikuwa nikitamani Chris awepo, lakini Chris hakuwepo pale. Hakika ilikuwa ni siku ya furaha sana. Kila mtu alikuwa akifurahi, na nakumbuka nilipata zawadi nyingi sana kutoka kwa marafiki zake na Chris. Waliweza kunipatia vitu vingi sana, sijui eleni kwa ajili ya mtoto, na sio eleni za bei ndogo, bali zilikuwa eleni za bei kubwa, diamonds, na vitu vingi sana kwa ajili ya mtoto wangu wa kiume.
Yule rafiki yake na Chris ambaye muda mwingi alikuwa akitusimamia pale hospitalini na sehemu zote, aliweza kupiga video call kwa kaka yake na Chris, na nilikuwa nikizungumza naye. Yeye alikuwa nje ya nchi kwa kipindi hicho. Kiukweli walinipongeza sana na waliniambia kwamba siku yoyote watakuja pale Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kunipatia pongezi zangu. Vile vile walipigiwa simu wazazi wa Chris na kupewa taarifa hiyo. Kiukweli walifurahi sana. Hakika nilikuwa nikifurahi sana kwa sababu familia ya Chris iliweza kunipokea. Yaani kila mtu ambaye alikuwa akipewa taarifa ile kwamba nilikuwa nimejifungua salama alikuwa akifurahia, na kila mmoja aliniahidi kwamba siku yoyote wanaweza kuja pale, japokuwa wote walikuwa nje ya nchi.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Naweza kusema kwamba uzazi ulinipenda sana kwa sababu nilijikuta nikinawiri mno, yani niling'aa tofauti kabisa na mwanzo. Sikuwa mimi yule kibibi wa nyuma, yani tuseme kwamba umbo liliongezeka. Sijui kwa sababu nilikuwa na nyonyesha, sijui kwa sababu nilikuwa na kitu gani, lakini nilijikuta yani mwili wangu ukibadilika, umbo lilikuwa likijijenga. Sikuwa na lile tumbo la awali, bali tumbo langu liliweza kurudi flat kabisa. Unaweza kusema kwamba bado mimi yani unaweza kusema kwamba bado nilikuwa msichana mbichi kabisa. Sasa hazikupita siku nyingi, mpenzi msikilizaji, familia ile ya Chris ambapo kaka yake, mama yake, baba yake na watu wote ambao walikuwa wakimuhusu waliweza kufika pale nyumbani kule kule Dar es Salaam kule, na kiukweli waliweza kunipatia zawadi nyingi sana. Waliweza kuwaona watoto Gabrieli pamoja na Gabriela. Nyumba iliweza kuchangamka na kila mmoja aliweza kunipatia zawadi. Nilipata vitu vingi sana. Kisha wakaniambia kwamba yanipasa kutoka na watoto pale kuelekea Arusha kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli za kimila. Basi sikuweza kupingana na hilo. Niliweza kuchukua watoto pamoja na familia tukaungana kwa ajili ya kuelekea huko Arusha na kufanya shughuli zote ambazo zilizokuwa zikihitajika. Kiukweli kulikuwa na shughuli nzuri sana ambayo niliweza kufanyiwa pale nyumbani kwa kina Chris, japokuwa Chris hakuwepo. Kwa kina Chris palikuwa ni pazuri sana, tofauti kabisa na kule ambapo nilipokuwa nikiishi naye, japokuwa kule palikuwa ni pazuri, lakini huku kwa wazazi wake palikuwa ni pazuri zaidi. Mpenzi msikilizaji, mambo yote yaliweza kupita, na kama tunavyojua kwamba kwenye furaha siku zote kuna jambo linaweza likatokea, jambo ambalo linaweza likasababisha majonzi katika familia, na ndivyo ilivyokuwa katika familia yetu. Mke wa kaka ambaye ni wifi yangu kama ninavyomuita, naye zilikuwa zimefika siku yake za kujifungua, lakini kwa bahati mbaya sasa alipokuwa amekwenda kujifungua aliweza kufariki. Lilikuwa ni pigo kubwa mno, pigo ambalo hakuna ambaye alikuwa anaweza kabisa kulikabili kwa kipindi hicho. Sio Sheila, sio mimi, wala sio kaka. Naweza nikasema kwamba kaka alikuwa amechanganyikiwa sana, yani kiasi kwamba hata kwenye msiba tulikuwa tunahisi kwamba anaweza akapagawa muda wowote ule. Sasa wale marafiki zake na Chris walikuja na kutuchukua. Kiukweli mtoto alikuwa ni mdogo sana, yani yule mtoto ambaye alikuwa amezaliwa. Kwa hiyo ilibidi sasa Mimi niweze kumchukua yule mtoto ambaye wa kaka yule ambaye alikuwa amezaliwa na mama yake kufariki, niweze kumchukua na kuanza kumnyonyesha pamoja na watoto wangu. Yule mwingine ambaye alikuwa ni wa kiume yule ambaye kwa kipindi kile alikuwa amekuja Arusha pamoja na familia, yule anaitwa Lian, yeye alikuwa amechukuliwa pamoja na Sheila. Yaani Sheila aliweza kuwachukua kaka pamoja na Adija na yule mtoto mwingine. Kiukweli ilikuwa imechukua kipindi kirefu sana mpaka kaka aweze kukubali kwamba mke wake alikuwa ameshapoteza maisha. Yaani kiukweli tulitumia muda mwingi sana kumuelewesha kwamba mke wake alikuwa amepoteza maisha. Ilifika kipindi tuliweza kumpeleka kwa mwanasaikolojia kwa ajili ya kuweza kumweka sawa. Kiukweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Na hata kwenye biashara zake tuliweza kusimamia mimi pamoja na Sheila. Yeye alikuwa anashindwa kabisa kufanya kazi yoyote ile. Sasa kwa kipindi hicho bado mimi nilikuwa nikiishi na yule mtoto ambaye alikuwa amezaliwa yule, na nilikuwa nikimlea kama nilivyokuwa nikilea watoto wangu. Kwa hiyo pale nyumbani mimi nilikuwa na watoto watatu. Watoto wangu wawili ambao ni mapacha pamoja na yule mtoto ambaye tulikuwa tumempa jina la Najat, yule mtoto wa kaka. Mpenzi msikilizaji, bado nilikuwa nikiendelea na masomo yangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kufaulu vizuri kabisa masomo yangu ya diploma. Na Mungu alikuwa upande wangu. Baada ya kumaliza masomo yangu niliweza kuajiriwa.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Nakumbuka mtoto wa kaka ambaye ni Najat aliweza kufikisha umri wa mwaka mmoja, na kwa kipindi hicho kaka aliweza kutufuata na kutuambia kwamba kuna mwanamke alikuwa amempata na yeye alikuwa ni mjane, kwa hiyo alikuwa anataka kumuoa. Mwanzoni mimi na Sheila kidogo tulikuwa na wasiwasi, lakini kwa kuwa kaka yeye mwenyewe alikuwa amempenda yule mwanamke, basi tukaona ni heri aweze kumuoa, kwa sababu hatukupenda kabisa kumuona kaka akiwa na stresi. Basi aliweza kumchukua na mtoto na kuungana na mke wake. Kwa hiyo wakawa wanaishi pamoja. Kiukweli Mwenyezi Mungu aliweza kutubariki na hofu iliweza kuisha. Yule mke wa kaka ambaye mpya aliweza kuwalea watoto vizuri kabisa, ni watoto wa marehemu wifi yangu yule wa mwanzoni yule Sabrina. Watoto walipendeza sana, na mimi na Sheila kiukweli tulikuwa tumefurahia sana. Kwa kipindi hicho Sheila naye alikuwa na watoto mapacha, na ilikuwa imepita kama miaka 4 bila Chris kuweza kurudi pale nyumbani mpaka watoto wanaanza shule. Chris alikuwa hajarejea pale nyumbani, na kwa kipindi hicho sasa nilikuwa na miaka 25 kuelekea miaka 26. Kama pesa nilikuwa nayo na urembo pia ulikuwa umezidi kuongezeka. Nilikuwa na kila kitu ambacho nilichokuwa nikikihitaji, lakini moyoni sikuwa na furaha kwa sababu mtu ambaye nilikuwa nikimpenda alikuwa mbali, yani Chris. Nilikuwa nikimpenda sana Chris, na sasa ilikuwa imepita miaka mingi sana pasipo Chris kurejea pale nyumbani. Nakumbuka kuna siku nilikutana na mtu mmoja hivi ambaye yeye alijitambulisha kwangu, alikuwa anaitwa Jeremy. Yeye alikuwa ni daktari, pia alikuwa ni single father, na baadaye aliniambia kwamba yeye ni mtoto wa kigogo moja mkubwa sana serikalini. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi sana, na mwisho wa siku tukajikuta tumezoeana. Muda wote mimi kama kibibi sikuacha kuvaa ile pete yangu ya uchumba. Katika mazoea yetu yule kaka ambaye ni Jeremy alinitongoza.
Lakini kiukweli nilimwambia kabisa kwamba siwezi kuwa na yeye kwa sababu mimi tayari nilikuwa ni mchumba wa mtu. Sasa Jeremy alikuwa ni king'ang'anizi sana, na aliniambia kwamba mimi ni mchumba wa mtu ndio. Sasa ni mchumba wa nani wakati huyo mtu mwenyewe ambaye nasema kwamba ni mchumba wake hayupo katika nchi hii ndani ya miaka 5? Kwa nini nisikubali kuachana na mtu huyo na kumove on? Kiukweli alikuwa akihangaika sana, yani alikuwa akiniambia maneno mengi sana na sikuweza kabisa kumwelewa. Alikuwa akimfuata Sheila pamoja na kaka ili aweze kuzungumza nao, na wao walikuwa akija na kunishauri kwamba niweze kuachana na Chris na kuchukuliwa na huyo Jeremy, na kiukweli kama pesa alikuwa nazo. Ila mpenzi msikilizaji, hakuna mtu ambaye nilikuwa naweza kumwelewa kwenye suala la kumpenda Chris. Nilikuwa nikimpenda sana Chris na nilikuwa na mheshimu. Majibu ambayo nilikuwa nikiwapa wakina Sheila kwamba waweze kuachana na mimi, sitaki mtu aweze kuingilia mahusiano yangu. Jeremy baada ya kuona kwamba alikuwa amegonga mwamba kwa sababu hakuna mtu ambaye nilikuwa naweza kumsikiliza, aliamua sasa kuhamia kwa watoto wangu. Alikuwa akijitahidi sana kuwazoea watoto wangu ili waweze kumzoea, lakini hakuna kitu ambacho alichokuwa akiweza kubadilisha, kwa sababu kama watoto wangu walikuwa wakimfahamu baba yao, japokuwa nilikuwa nikiwaonyesha kwenye picha tu, na walikuwa wakijua fika kabisa kwamba baba yao hayupo katika nchi. Sasa kuna siku, mpenzi msikilizaji, Jeremy alikuja pale kazini kwangu ambapo nilipokuwa nikifanya kazi. Alikuwa ameletea zawadi ya gari, na ilikuwa ni gari ya kisasa tu, gari nzuri ya kutembelea. Lakini huwezi amini mpenzi msikilizaji, majibu ambayo nilikuwa nimempatia Jeremy, sijui nilikuwa nimeyatoa wapi. Niliweza kumwambia kwa kujiamini, kwa sababu kama pesa nilikuwa nazo, mwanaume mzuri nilikuwa naye, na nilikuwa tayari kumsubiri kwa hata kama ikipita miaka mingapi, kwa sababu miaka 5 kwangu nilikuwa nikiona kwamba ni michache sana. Nilimwambia maneno mengi sana, yani hata kama miaka 50 nitamsubiri Chris, siwezi kukata tamaa. Kiukweli nilikuwa nimemwambia kiushujaa sana, na baada ya kuzungumza maneno yale nilishangaa kusikia kicheko, na nilikuwa nikikijua fika kile kicheko ni cha nani, lakini nilikuwa nikijaribu kupuuzia. Nilikuwa nikihisi labda yale yatakuwa ni mawenge yangu. Nikataka kuondoka pale, lakini nikasikia sauti ya mtu ikiniita. Hakika nilijikuta nikipatwa na mshtuko wa ajabu sana baada ya kumwona mtu ambaye alikuwa akiniita. Sijui nini ambacho kilichokuwa kimeendelea, kwa sababu nilijikuta nikizinduka hospitalini. Yaani kuna kitu kinaweza kikatokea bila ya wewe kutegemea. Yaani sikujua ni kitu gani ambacho kilisababisha niweze kuzimia baada ya kumwona mtu huyo. Alikuwa ni Chris, mpenzi msikilizaji, na sikujua kwa nini alikuwa ameamua kuni surprise kiasi kile. Chris alikuwa amekaa pale pembeni yangu na alikuwa akiniangalia. Hakika nilifurahi sana mpenzi msikilizaji. Sikuweza kabisa kusikia maumivu yoyote yale. Nilifurahi sana kumuona Chris kwa sababu zilikuwa zimepita siku nyingi sana sikumuona. Kuna muda nilijihisi kama nilikuwa naota hivi, lakini ilikuwa ni ukweli. Hakika mpenzi msikilizaji, nilijikuta nikimkisi Chris yani kwa mfululizo. Nilikuwa nimemmisi sana, na hata Chris naye alikuwa ameni miss pia. Yaani kama pale pasingekuwa ni hospitali, Nadhani ningeweza kumpatia haki yake pale pale. Ilikuwa ni muda mrefu sana sijamuona Chris. Na Chris aliniambia kwamba yeye alikuwa amemaliza kazi miaka 2 iliyopita. Lakini alipokuwa ametaka kuacha ile kazi ya jeshi walikuwa wamemkatalia katakata. Na alisema kwamba alitumia muda mrefu sana mpaka kuweza kuacha kazi ile. Kwa hiyo kila kitu ambacho mimi nilichokuwa nikikifanya familia yake ilikuwa ikinifuatilia. Aliniambia kwamba kila kitu ambacho nilichokuwa nakifanya kuna mtu alikuwa akinifuatilia, na hata yule Jeremy ambaye alikuwa amemtuma, ule ndio ulikuwa ni mtego wake wa mwisho kwangu. Akaniambia kwamba Kibibi, sasa wewe ni mwanamke ambaye unaweza kuwa mke wangu. Nimeweza kukujaribu kwenye mambo mengi sana, lakini sasa unaonyesha kabisa kwamba umekomaa kiakili. Unaweza kuwa mke wangu. Umeniokoa sana kibibi. Ama niweze kukuita Christabella wangu. Chris alikuwa akizungumza huku akitabasamu sana, na nilikuwa nikishangaa amewezaje kulijua jina langu hilo. Lakini aliniambia kwamba kila kitu alikuwa akikifahamu. Chris alinikiss na it was deep kiss. Yani ni kiss ambayo nilikuwa nikilisubiri kwa miaka 5. Basi mpenzi msikilizaji, kwa kuwa nilikuwa siumwi, hatukukaa sana hapo hospitalini, tuliweza kutoka hapo na kurudi nyumbani. Tulienda kwenye nyumba yake ambayo ilikuwa imejengwa pale Masaki. Ilikuwa ni siku nzuri sana kwangu mimi na Chris, kwa sababu tulifanya kile kitu ambacho wapenzi huwa wanafanya siku zote. Kiukweli nilikuwa nina hamu sana na Chris. Mambo yalikuwa ni bandika bandua, mpenzi msikilizaji, ilikuwa ni mechi za mfululizo kwa sababu kila mmoja alikuwa amemmisi mwenzake. Basi tuliamua kutoka pale na kuelekea nyumbani kwangu ambapo nilipokuwa nikiishi. Watoto waliweza kumuona baba yao na walifurahi sana, kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza watoto kuweza kumuona baba yao. Walikuwa wakimuona kwenye picha tu. Familia sasa ilikuwa na furaha. Tulikuwa tumeweza kujumuika kwa pamoja pale nyumbani. Chris alikuwa akishinda na watoto wake, na muda mwingi alikuwa akicheza na watoto wake. Sasa mpenzi msikilizaji, kwa kipindi hicho naweza nikasema kwamba niliamua kwenda kuacha kazi rasmi pale nilipokuwa nikifanya. Walisikitika sana, lakini nilikuwa napenda kuungana na familia yangu. Familia yangu ndio ilikuwa kila kitu. Sikuona hata umuhimu wa kuendelea kufanya kazi kwa sababu kama pesa tayari nilikuwa nayo, na mimi nilikuwa nikimsubiri Chris wangu tu. Kila mmoja alifurahi sana kumuona Chris, na tuliweza kuandaa party moja kubwa sana ambayo tuliweza kuwakaribisha watu wengi sana, ikiwepo wazazi wake na Chris na watu wengi sana waliweza kujumuika katika ile party. Party iliweza kwenda vizuri na kila mtu aliweza kuenjoy. Mimi na Chris tuliendelea na maisha yetu. Chris alikuwa na shauku kubwa sana la kutaka kunioa. Na hazikupita muda mrefu sana Chris alianza mipango ya kutaka kunioa. Mungu alikuwa upande wangu kwa sababu tuliweza kufunga ndoa ya kiserikali, kwa sababu Chris alikuwa akihofia kwamba zile ndoa sijui za kanisani zinaweza zikachukua process ndefu, sijui kufanya mafunzo, sijui mambo gani. Kwa hiyo tukaamua kufunga ndoa ya kiserikali. Na sasa nikawa Mrs. Christopher rasmi. Yaani nilikuwa mke rasmi wa Christopher, japokuwa ndoa yetu ilikuwa ni ya kiserikali, lakini ndo tayari ilikuwa ndoa. Tuliweza kufanya pati kubwa sana, yani harusi iliweza kuwa kubwa sana.
Kiasi kwamba siwezi nikaizungumzia harusi ile. Ila mimi kitu ambacho nilichokuwa nakifurahia kuwa mke wa Christopher, kwa sababu kama starehe nyingi tayari nilikuwa nimeshakula, na kwangu ilikuwa ni kama faraja kuwa na mwanaume ambaye alikuwa akinipenda sana, na mimi nilikuwa nikimpenda sana Chris. Kwa kifupi mpenzi msikilizaji, hakuna aliyeweza kuamini kwamba kibibi yule ambaye alikuwa na maisha magumu, mwanamke ambaye alikuwa akitengwa, mwanamke ambaye wazazi wake walikuwa wakimtumikisha, yani mimi hapa wazazi wangu walikuwa wakinitumikisha pamoja na dada zangu. Hatimaye sasa niliweza kuwa mke wa mtu ambaye tuseme ni milionea, kwa sababu Chris alikuwa na pesa nyingi. Naweza nikasema kwamba yule kicheche wa mtaa, mwanamke mchafu, sasa nimekuwa boss lady, yani mtu ambaye nina pesa zangu, na kama mume ninaye, watoto ninao. Kitu ambacho nakikosa ni familia yangu ya ukweli, yani mama yangu pamoja na dada yangu. Sikuweza kuwaona tena mpaka napozungumza leo hii. Sikujua wanafanya kitu gani, ila kiukweli nimeweza kuwakumbuka sana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu wameweza kunifundisha. Wamenifundisha mambo mengi sana, japokuwa walikuwa na roho ya kikatili sana kwangu. Mpenzi msikilizaji, naweza nikasema kwamba huu ni mkasa wangu. Sio kama ni mkasa wa kusikitisha sana, ila ni mkasa ambao umeweza kunionyesha mabadiliko yangu kuanzia kule nilipokuwa nikitoka mpaka hapa nilipofika kwa sasa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata mwanaume ambaye ananipenda sana nami nampenda sana. Familia yangu imeweza kujawa na upendo wa hali ya juu. Na vile vile namshukuru Mungu kwa kuweza kunipatia familia mpya ambayo ya kina Shera pamoja na kaka. Wao ndio walikuwa kama ndugu zangu wa kweli. Wao ndio mstari wangu kwenye kila kitu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipatia Chris, mwanaume ambaye ananijali na kuniheshimu. Namshukuru Mungu kwa kuweza kunipatia wazazi wa Chris ambao wananielewa pamoja na familia yake nzima ambayo inanielewa. Namshukuru sana Mungu kwa kuweza kunipatia watoto. Hakika familia yangu ni familia yenye upendo mkubwa sana. Na hii ndio historia yangu mimi, Kibibi Musa, Kicheche wa mtaa, ama unaweza kuniita Christabella. Huu ni mwisho wa historia yangu.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Na mpenzi wa Simulizi Arena, natumai tutakuwa tumejifunza vya kutosha katika mkasa wetu huu wa Kicheche wa mtaa. Niseme kwamba huu ni mwisho wa simulizi ama mkasa wetu huu wa Kicheche wa mtaa ambao ulikuwa unamhusu Kibibi Musa. Natumai tutakuwa tumejifunza mambo mengi mengi sana kwenye mkasa huu, kwamba tusiweze kumdharau mtu. Mtu anaweza akatoka katika maisha ya kawaida na mwisho wa siku akajikuta yupo katika maisha mazuri. Na mwisho wa siku tumejifunza kwamba tuweze kuheshimu mahusiano yetu. Kama tulivyokuwa tumemuona Kibibi alikuwa na maisha ambayo ya ovyo, lakini mwisho wa siku alipokuja kuchukuliwa na Chris, tumeona kabisa kwamba alikuwa akimheshimu Chris mpaka pale alipokuwa amekuja kufunga naye ndoa. Mimi sina la ziada, niseme tu asanteni sana kwa kuweza kunivumilia na kufuatilia mkasa huu kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hapa tulipofika tamati, yani sehemu ya 16 na ya mwisho ya mkasa huu.
Usisahau kwamba mwandishi anaitwa Robinson ama Simulizi Tanzania, na mimi ambaye nilikuwa nakuletea mkasa huu naitwa Victor Dismas. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Niseme asanteni sana kwa kunifuatilia. Pia usiache kusubscribe channel yetu ya Simulizi Arena. Bonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uweze kupata simulizi zetu kwa wakati pindi tu tutakapokuwa tunazituma katika channel yetu. Basi niseme asanteni sana na tukutane tena kwenye simulizi nyingine ambazo zitakazokuwa zinaendelea hapa katika channel ya Simulizi Arena. Niseme bye bye na siku njema, tukutane tena kwenye simulizi nyingine ama mkasa mwingine. Bye bye, siku njema.
Visa na mikasa na Victor Manda.